Jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kulizingatia kwenye kibali, ili tuweze kupata kibali mbele za Mungu, tunahitaji kwanza kutoa mizigo tuliyokuwa nayo. Kama umemshikilia mtu, kama kuna mtu alikukosea na bado uko naye, kama neno linavyosema, utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamee wengine. Lazima tuhakikishe tumetoa mizigo ya watu tuliyoibeba, kwa sababu saa nyingine unaweza ukahisi kama vile umemsamehe mtu, kumbe hujamsamehe. Unaweza ukakutana naye ukashangaa, unaanza kusikia roho inakuuma, maanake haujamsamehe, au unamuona tu, sio kukutana naye, unamuona labda kwenye peji yake au wapi, unaona tu, unaanza kushangaa, kama vile una hasira naye, yani haumfurahii, maanake bado hujaachilia. Na tunajua kabisa kuachilia, kusamehe sio jambo rahisi. It's not an easy thing. Tunajua kusamehe kwa watu wengi sana imekuwa ni changamoto sana. Sio jambo la kusema okay, nimesamehe. Unaweza ukasema kwa kinywa, lakini moyo na kinywa vitu viwili tofauti. Kinachosema ndani ya moyo na kilichoko kwenye kinywa vitu viwili tofauti. Kwa sababu mtu anapostaki ndani ya moyo, maana yake huyo mtu ana rule your life. Yaani anaongoza maisha yako. Kwa sababu yuko ndani ya moyo, anafanya kitu gani? Sehemu ambayo Mungu alitakiwa kukaa kuna mtu, umeshindwa kumsamehe, maana yake huyo mtu anaongoza maisha yako. Wengine tunajua hapa kabisa waume zenu mnaishi lakini mmeshindwa kuwasamehe, wake zenu hivyo hivyo, ndugu wengine mpaka ndugu, wengine sijui mawifi, wengine marafiki, watu mbalimbali. Na kama ambavyo tunasema kila siku, kusamehe sio lazima mrudishe mahusiano mliokuwa nayo. Don't worry kwamba unaweza ukawaza hapo ukasema sasa itakuwaje. Kusamehe ni kuhakikisha tu kwamba unamtoa huyo mtu ndani ya moyo wako, unamtoa, wala hutasikia hasira hata ukimuona, wala hutakuwa na feeling mbaya na yeye. It's a decision that you have to make, kwamba kwa kweli nimebebana na huu mzigo muda mrefu sana, ngoja tu niachilie sasa. Na ukiwa unajua kabisa kwamba ni agizo, Mungu anataka tusameheane, kwa sababu sisi wenyewe tunamkosea Mungu na anatusamehe, na sisi kama tumeumbwa kwa sura na mfano wake, basi we have to, yani hamna choice kwenye kusamehe, wala haijalishi umefanywa kitu gani. Kila siku watu tunawaambia haijalishi hata kama mtu alisha attempt kukuua, inawezekana hata alikuwekea na sumu kabisa, lakini hujafa, huyo mtu unatakiwa umsamehe. Ndio maana neno linasema kama mwenzako amekukosea, ndugu yako amekukosea, hata sadaka usitoe. Nenda kwanza kapatane naye, alafu ndio uje utoe sadaka yako. Yes. Kwa hiyo katika maombi haya, kama unajijua kabisa mimi siwezi kusamehe, acha tu, siji kuomba. Yaani ni bora uache, you are wasting time. Lakini ndani mwako kama una utayari wa kusamehe, maanake Mungu atakusaidia. Kwa sababu kuna mwingine yuko hapa sasa anajihesabia haki kwamba kile kitu alichonifanya mimi kweli naweza kumsamehe. Yani haya maombi basi wala sio maombi yako. Utapoteza muda, utajilisha upepo bure if you are not ready to forgive. Lakini kama uko tayari, basi Roho Mtakatifu atatusaidia. Inaweza kuwa ni ngumu sana, kama ile last time tumefanya, mtu alisema yeye anaona kama vile mbona kama hawezi kusamehe kwa sababu ndugu yake ameuliwa kwa risasi. Mungu atusaidie ili tuweze kusamehe. Practical, yani tuombe. Nakwambia Mungu, Mungu tusaidie, Mungu nisaidie, mbona kama nashindwa kumtoa huyo mtu, mbona kama nashindwa. Na kusamehe hili ni somo ambalo tunatakiwa kulimaster, kwa sababu maisha tunayoishi, yani ndani ya masaa 24 yakipita kama mtu aje kukwaza ni nadra sana. Lakini kuna saizi kuna social media, utaenda utakutana na comment imeongea, jamani sijui nini nini nini, tayari yani tayari imesha kukwaza hiyo. Huko kazini unapita, haya huyu mtu sio kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Yaani kukwazana ni vitu ambavyo viko sana. Sasa ukisema unabeba mizigo, utajikuta hata mahusiano yako wewe na Mungu yako kwenye riski kwa sababu ya mizigo unayobeba. Kwa hiyo it's a lesson that we have to master forgiving. Yani we have to master kwamba yani uwe tu mwepesi kusamehe kwamba basi kesha ongea, ameongea maoni yake, basi huyu ameshafanya hichi anachofanya, amenikwaza, basi. Kwa sababu makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo be ready and hakikisha una master forgiveness, this lesson of forgiveness. Amen.